Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri Suratul Mu'minun, leo tunaondokea aya nambari 28. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulki faqul alhamdulillah. Fa idha stawaita anta, utakapokaa sawasawa wewe Nuhu, wa man ma'aka, na wale walioko pamoja nawe, ala alfulki, juu ya jahazi, basi fakuli alhamdulillah. Kupanda umekaa sema alhamdulillah. Shukrani zote zinamthibitikia Allah. Alladhi, Allah ambaye najana min alqaumi dhalimina, ametuokoa kutokana na watu madhalimu. Huku nyuma tuliona kwamba Allah anasimulia habari za Nuhu alayhi salam. Nuhu alifika pahala akamwomba Mola wake akasema, Rabbi nsurni bima kadhabun, naomba nusura zako kwa hawa walionikadhibisha. Allah akamwambia chonga jahazi, alafu pakia humo, utakapofora matanuri maji, basi pakia kila kiumbe kike na dume, na wale wote waliokuamini, isipokuwa wale ambao waliodhulumu, kwa sababu wao watakuwa ni wenye kugharikishwa. Kwa hiyo sasa akaambiwa, fa idha stawaita, ukishakaa sawasawa, anta wewe, wa man ma'aka, na wale waliokufuata wewe, ala alfulki, juu ya jahazi, ushapanda ushakaa pale, fakuli alhamdulillahi, sema mshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, shukurani zote anastahiki Allah. Alladhi, ambaye najana, ametuokoa sisi, minal qaumi dhalimina, kutokana na watu madhalimu. Fa idha alauta ala safinati, ukishakukaa juu ya jahazi, anta wewe, wa man ma'aka, na walioko pamoja nawe, minal mu'minina, katika waumini, annajina, wale waliookoka, fakul, sema alhamdulillahi alladhi, sifa zote anastahiki Allah ambaye ankadhana minal qaumi alkafirina, aliyotuokoa kutokana na watu makafiri, fa ahlakahum, akawaangamiza wao, sisi akatusalimisha. Fa idha alauta, utakapokuwa juu, ala safinati, juu ya jahazi, anta wewe, wa mammaaka, na walio pamoja nawe, minal mu'minina, katika waumini, annajina, waliookoka au waliosalimika na adhabu, fakul, sema kwa kumshukuru Allah, alhamdulillahi, sifa zote anastahiki Allah, alladhi ankadhana, ambaye ametuokoa sisi, minal qaumi alkafirina, kutokana na watu makafiri, fahlaknahum, akawaangamiza wao, akatusalimisha sisi. Huyu anastahili kusifiwa. Wakul, nasema wakati wa kushuka, Rabbi, Mola wangu, anzilni munzala mubaraka, Mola wangu niteremshe mteremsho wenye baraka. Wa anta khairul munzilina, na wewe ni mbora wa mteremshaji, tunasema si wa mpokeaji. Hii aya jamani, ni dua ambayo mtu anatakiwa kuomba anapokwenda katika mji. Ingia kwenye mji, nasema Allahumma anzilni au rabbi anzilni munzala mubaraka wa anta khairul munzilin, kwa maana Rabbi nishushe au niweke kwenye mji huu, niingize kwenye mji huu muingizo wa baraka, na wewe ni mbora wa kuwafikisha watu pahala.
Waku rabbi, sema Mola wangu, anzilni, niteremshe mimi, kwa maana niweke katika mji, munzala mubaraka, mteremsho au munzala mubaraka, mafikio yenye baraka. Wa anta khairul munzalina, nawe ndiye mbora wa kuwafikisha watu katika miji. Waku rabbi, sema Mola wangu, anzilni minal ardi, niweke katika nchi, inzala mubaraka, ukaaji wenye baraka. Wa anta khairul munzilina, na wewe ndiye mbora wa wenye kuwaweka watu katika miji. Waku rabbi, sema Mola wangu, anzilni, niweke, minal ardhi, katika nchi hii, inzala mubaraka, ukaaji wenye baraka. Wa anta khairul munzilina, na wewe ndiye mbora wa kuwaweka watu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo walioyafanya watu wa Nuhu na yaliyotokea, la ayati, kuna alama, kuna dalili zinazoonyesha uweza wa Allah. Wa in kunna, na hakika tulikuwa sisi, la mubtalina, ni wenye kuwatahini watu wa Nuhu, tuliwajaribu kwamba watashukuru watakufuru. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yaliyotokea, la ayatin, ni dalili inayoonyeshea uweza wa Allah na ukweli wa Nabii Nuhu. Wa in kunna, na hakika sisi tulikuwa, la mubtalina, ni wenye kuwapa mtihani na kuwajaribu. Inna fi dhalika almadhkuru, hakika katika hayo yaliyotajwa, min injai Nuhi, kutokana na kuokolewa Nuhu, walmu'minina, na waislamu wenziwe, maahu, pamoja naye, wa hilaki alkafirina, na kuangamizwa makafiri, la dalalatin jalia, kuna dalili ya wazi, ala qudratina, inayoonyesha uweza wetu, ala nasri rusulina, juu ya kuwanusuru mitume yetu, wa ihlaki almukadhibina, na kuwaangamiza wale wenye kukadhibisha, bihim, kuwakadhibisha mitume. Wa in kunna, na hakika tulikuwa sisi, la mukhtabirina qauma Nuhi, tuliwajaribu watu wa Nuhu, biirsalihi ilaihim, kwa kule kumpeleka Nuhu kwao, liyatadhiha almu'min, ili apate kujulikanwa muumini wa kweli, minal kafiri, kutokana na kafiri, walmutiu, na ajulikane mtiifu ni nani, minal asi, kutokana na mwenye kuasi. Inna fi dhalika almadhkur, hakika katika hayo yaliyotajwa, min injai Nuhi, kutokana na kuokolewa Nuhu, walmu'minina, na waumini, maahu, pamoja naye, wa hilaki alkafirina, na kuangamizwa makafiri, la dalalatin jalia, hiyo ni dalili ya wazi, ala kudratina, inayofahamisha uweza wetu, ala nasri rusulina, kwamba twaweza kuwanusuru na kuwatetea mitume wetu, wa hilaki alkadhibina almukadhibina, na kuwaangamiza wenye kukadhibisha, la bihim, kuwakadhibisha mitume hao. Wa in kunna la mukhtabirina, na hakika sisi ni wenye kuwajaribu kauma Nuhi, watu wa Nuhu, biirsalihi ilaihim, kwa kule kumpeleka Nuhu kwao, liyatadhiha almu'min, ili apambanuke ajulikane muumini, min alkafiri, kutokana na kafiri, walmutii min alasi, na mtiifu kutokana na mwenye kuasi. Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharina, kisha ansha'na, tukaanzisha baada ya kuangamizwa watu wa Nuhu. Ansha'na, tukaanzisha, min ba'dihim, baada ya watu wa Nuhu na Nuhu mwenyewe, qarnan akharina, tukaanzisha karne nyingine au watu wengine. Wakaja kina Adi sasa na Nabii Hudi. Thumma ansha'na, kisha tukaanzisha, min ba'dihim, baada ya kina Nuhu, karnan akharina, tukaanzisha karne nyingine. Thumma ansha'na min ba'di hilaki qaumi Nuhi, kisha tukaanzisha min ba'di hilaki, baada ya kuangamiza qauma Nuhi, watu wa Nuhu, ummatan ukhra, tukaanzisha umma mwingine. Thumma ansha'na min ba'di hilaki qaumi Nuhi, kisha tukaanzisha min ba'di hilaki, baada ya kuangamiza qauma Nuhi, watu wa Nuhi, ummatan ukhra, tukaanzisha umma mwingine. Fa arsalna fihim rasula, tukawapelekea na wao mtume, tukawapelekea Hudi.
Minhum, mtume atokanaye na wao. Mtume akawambia anibudullaha, jamani muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamuna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Afala tattakuna, kwa nini hamumuogopi? Fa arsalna fihim rasula, tukawapelekea watu hao mtume, minhum, atokanaye na wao, anibudullaha, akawataka watu akawambia muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamuna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Afala tattakuna, hivi kwa nini hamumuogopi? Fabaathna fihim, tukapeleka kwao rasula minhu, mtume anatokana na wao, yaduuhum ila Allahi, akiwaita kwa Allah, akiwalingania kwa Allah. Faqala lahum, akasema kuambia wao, ibudullaha wahdahu, muabuduni Allah pekeye, ma lakum min ma'budin bihaqi, hamuna nyinyi muabudiwa wa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye, subhanahu, aliyetakasika. Afala tattakuna Allah, kwa nini hamumuogopi Allah? Bijtinabi nawahihi, kwa kujiepusha na makatazo yake, wa mtithali awamirihi, na kufuata amri zake. Fabaathna fihim rasula, tukawapelekea ndani yao mitume, minhum, atokanaye na wao, wanamjua, yaduuhum ila Allahi, akiwalingania kwa Allah. Faqala lahum, akasema kuambia wao, ibudu llaha wahdahu, muabuduni Allah pekeye, ma lakum min ma'budin bihaqi, hamuna nyinyi muabudiwa wa haki, ghairahu, wasiyekuwa yeye, subhanahu, aliyetakasika. Afala tattakuna Allaha, kwa nini hamumuogopi Allah? Bijtinabi nawahihi, kwa kujiepusha na makatazo yake, wa mtithali awamirihi, na kufuata amri zake. Wakala almalau, Mtume alipowaambia watu wake hivyo, basi wakasema almalau, waheshimiwa, min qaumihi, katika watu wake, alladhina kafaru, wale waliokufuru, wakadhabu biliqai lakhira, na wakakadhibisha mkutano wa siku ya akhira, wa atrafnahum, na wale ambao tumewastarehesha kwa kuwapa neema mbalimbali, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wakasema kuambia wafuasi wao, ma hadha, hakuwa huyu mtume huyu Hudi huyu, illa basharun mithlukum, isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Yaakulu mimma taakuluna, anakula kama mnachokula nyinyi, piga pembe na nyinyi mnapiga pembe. Wayashrabu mimma tashrabuna, na anakunywa yale mnayokunywa nyinyi. Manake anasudia kuambia kwamba hakuna tofauti yoyote nyinyi na huyu. Sasa ikiwa nyinyi na huyu hakuna tofauti, kwa nini achaguliwe mtume? Mtume awe mtu kidogo anatofautiana na wengine. Sasa huyu mnachokula ndo alacho, uko kama nyinyi, alafu mtume wa Mungu inakuwaje? Wakala almalau, wakasema wale waheshimiwa, min qaumihi, katika watu wake, alladhina kafaru, ambao wamekufuru, wakadhabu biliqai alakhirah, na wakakadhibisha mkutano wa siku ya akhira, yani waliokataa kufufuliwa hao. Wa atrafnahum, na tukawastarehesha kwa kuwapa neema, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wakasema ma hadha, hakuwa huyu nabii wenu, illa basharun mithlukum, isipokuwa huyu ni binadamu mfano wenu nyinyi. Yaakulu, anakula, mimma taakuluna minhu, miongoni mwa yale yale mnayokula katika hayo. Wayashrabu mimma tashrabuna, na anakunywa yale yale mnywayo nyinyi. Wakala alashrafu, wakasema wale waheshimiwa, wasada na watukufu wao, min qaumihi, katika watu wake, alladhina kafaru billahi, ambao walimkufuru Allah, wakadhabu bil akhirati, na wakakadhibisha akhira, yani wakakadhibisha kufufuliwa, wama fiha, na yaliyomo kwenye kufufuliwa, min thawabin, au kwa akhira, kutokana na malipo, wa iqabi, na kuadhibiwa. So hakuna adhabu, hakuna chochote. Wa atghahum, na ikawapa jeuri, ma wasaana lahum, kile tulichowakunjulia wao, minan ni'ami, kutokana na neema mbalimbali, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Qalu, wakasema, liatbaihim, kuambia wafuasi wao, wa amatuhum, na wale wapumbavu wapumbavu wenzi wao, ma hadha, hakuwa huyu, illa basharu mithlukum, ila ni binadamu kama nyinyi huyu.
Yaakulu mimma taakuluna minhu, anakula yale yale mnayokula nyinyi, wa yashrabu mimma tashrabuna, na anakunywa yale yale mnayokunywa minhu. Falaisa lahu mizya, hana sifa za kupewa utume ambazo kwamba labda anapambanuka na sisi. Ingekuwa ana sifa za kwamba kuonyesha yeye na sisi ni tofauti, sawa, lakini laisa lahu mizya, hana sifa za kupewa utume huyu. Alaikum, hana sifa alaikum, dhidi yenu, hata yubathu rasula ilaikum, ili apelekwe mtume juu yenu nyinyi. Kama ilikuwa kuna mtume basi wangepelekwa waheshimiwa, lakini huyu bwana ambaye yuko sawa na nyinyi, mnakula sawa sawa mnavyokula nyinyi,